Katika utafiti huo wa DNA inathibitisha kwamba hakuna uwezekano wowote kwamba Judith Makokha huenda akawa ni mama yake Kevin Bahati, na kwamba wanasema ile probability inakuwa ni 0%.
Wa mazee, huwezi amini kile ambacho daktari ambaye aliweza kuchukua vipimo vya DNA test za Bahati na the alleged mother ameweza kudisclose pale, na ni results zenyewe ambazo ameweza kudisclose pale zimekuwa so heartbreaking kwa the alleged mother wa Bahati, kwa sababu alikuwa anatarajia matokeo mazuri pale, lakini matokeo hayajatokea kulingana na jinsi ambavyo alikuwa anatarajia pale. Mbona nasema hivyo? The reason nasema hivyo ni kwa sababu the results ambazo huyu daktari aliweza kuzisema pale ni kwamba kulingana na 25 parameters ambazo waliweza kuzipima pale, imeweza kuonyesha kwamba huyu mama si mama ya Bahati, yani kuna zero probability pale. Na kabla ya kuweza kutoa haya matokeo ya DNA, aliweza kutoa barua pale na akaweza kumpa Bahati pale, na kukawa na hali ambayo ilikuwa inatatanisha kati ya Bahati na huyu alleged mother, kwa sababu wote walikuwa na wasiwasi kubwa sana ya kufungua hiyo barua pale, kwa sababu huyu mama alikuwa na nafikiria kwamba maybe aweze kufungua hiyo barua i happen kwamba results zitoke negative pale, na Bahati kwenye upande mwingine alikuwa na hiyo barua akifungua ikiwa ni positive itakuwa inabadilisha kila kitu pale. So akampa mama yake barua aweze kuifungua pale, na wakati alimpa pale akaifungua na akampa Bahati aweze kuisoma pale, lakini kukawa Bahati hana nguvu ya kuisoma pale, ikabidi aweze kumpa huyu daktari aweze kuisoma pale, na baada ya daktari kusoma pale ndipo aliweza kuambia kwamba hawako related, as in si mama na mtoto, yani hakuna jinsi ambavyo wanaweza kuwa related pale. Mazee, ni so heartbreaking news hadi ziliweza kufanya huyu alleged mother wa Bahati kulia kweli kweli na kuanza kulia na kusema kwamba mtoto wake yuko wapi, atampata vipi, na hivi ndivyo kulikuwa pale.
Very good.
So this is it.
This is it. It's nice and sealed.
I think utatufungulia ama we.
Mtaweza kufungua ama tufungue? Mikono yenu iko steady vile mnaweza kufungua.
Hapa ndio results.
Results ziko hapo.
Nasikia ni kama niko IEBC. Mama mtafungua. Unaweza fungua alafu nitasoma. Fungua tu. Unaweza fungua. Taki kusoma? Daktari wewe tusome. We.
So tuko tayari kupokea matokeo iliyo hapa ndani.
Tuko tayari.
So majibu haya kwanza tunataka kuthibitisha kwamba ni ya tumesema kwamba child is Kevin Bahati, alleged mother Judith Makokha, na imeangalia kadri vipimo It's about 25 measurements at various levels za DNA. So the first one inathibitisha about the gender in terms of what we call XY chromosome. So it says Kevin Bahati XY chromosome, Judith Makokha XX chromosome. It is good. DNA imeangalia more than 25 parameters na imefikia kusema kwamba katika utafiti huo wa DNA inathibitisha kwamba hakuna uwezekano wowote kwamba Judith Makokha huenda akawa ni mama yake Kevin Bahati, na kwamba wanasema ile probability inakuwa ni 0%.
Wadau, kama jinsi ambavyo mmeona yenyewe results zilitoka negative. So ni kitu ambacho kitakuwa na impact kubwa sana kwa huyu mwanamke, kwa sababu ameishi akibelieve kwamba Bahati ni mtoto wake, na hata kuna wakati fulani ambapo aliweza kusema kwamba alikuwa anaota anatokewa na Bahati na kusema kwamba eti Bahati alikuwa anamwambia mbona aliweza kumtupa pale. Na kutia kidonda zaidi ni kwamba alienda pale kanisani akatoa testimony na akawa anasema kwamba anamshukuru Mungu aliweza kumpata mtoto wake Bahati pale. So watu wengi wamekuwa karibu naye, wamekuwa wakijua kwamba Bahati ni mtoto wake, na kama mjuavyo watu ni wale wale wenye wivu na wenye kusema maneno. So huyu mwanamke anaenda kukapitia sana, kwa sababu atakuwa akisemwa, akiongelelewa pale ambapo anakaa pale. So ni kitu ambacho yenyewe kitamuaffect sana kimentality. So anafaa aweze kutake time na pia maybe with the help of maybe Bahati aweze kujitokeza pale, aweze kumsaidia apate therapy, aweze kukubali haya matokeo na aweze kujua kwamba even after these DNA results kuna maisha na aweze kuendelea na hustle yake kama kawaida. So wadau, wacha tuweze kuangalia kwenye comment section Wakenya walisema vipi. Otuke Innocent aliweza kusema wangapi wamefeel vibaya for the negative results. Esther Abigail, another day of crying with strangers. Lilian, home, maybe she lost a son and she thought it's Bahati. May God help her find his son. Jeshi, she took the script so serious like a reality. Huyu anasema kwamba aliweza kuchukua hii script ambayo eti allegedly iliweza kuandikwa na Bahati pale kuwa serious. Official DM Movies akasema kama unangoja kama mimi na ituhusu gonga like. Na kuna anaitwa Faini Say Fai alisema DNA ifanyike tena privately because she is so confident. Na Nicholas Kilonzo alisema mama toka hapo, Bahati ni Mkamba. Na Liz, Bahati comfort this mom, she love you as her mother, please please. Na Robert naye akasema hiyo DNA ifanyike tena mahali tofauti na madaktari tofauti. Shanono Tage akasema Bahati angekuwa hana ene hata machozi haingekuwa Baha, you did your best. Otuke Innocent, wenye wamekaza kama mimi piga like tukisonga. So kuna anaitwa Beth Wainaina alisema and she is very dramatic, mbona anajiangusha chini. Dibora naye akasema kama tumefika mapema na ituhusu pale comment hapo hivyo. Na Topic naye akamalizia na kusema Bahati chukua tu huyu mama kama mama yako, I feel her pain. Winnie, big up Baha, the maturity is you is on another level. Mazee, hivyo ndivyo Wakenya waliweza comment pale na wachache wameweza kuenda pale na comment kwamba hizi results za DNA ziweze kurudiwa na wakaweza kudokeza kwamba zirudiwe in a different hospital. Wadau, what's your comments about this?